Muda huu tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema gharama ya pumziko. Tuombe. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, mimi ni nani mpaka nisimame mbele ya wana wako? Yesu, nakuomba uwe pamoja nami. Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu. Neno litakuwa linatolewa Bwana, likatusaidia, litujenge kwa ajili ya ufalme wako. Nikiomba kupitia jina lake Yesu, amina. Adamu baada ya kutenda dhambi, utulivu katika bustani ulitoweka. Walianza kukimbia huku na kule, wakitafuta mahali ambapo wanaweza wakapata utulivu. Mwanzo 3 mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mume, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea katika bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Dhambi ambavyo inaondoa utulivu, dhambi ambavyo inafanya mtu ajisikie kuwa na hatia, dhambi ambayo inatoa uhuru, dhambi ambayo inatoa pumziko. Bwana Mungu alikuwa amewatengenezea Adamu na Hawa pumziko, utulivu wa hali ya pekee, na Bwana alikuwa ameweka ratiba. Wakati wa jioni Bwana alikuwa anatembea katika bustani, na wakati huo walikuwa wanafurahia uwepo wa Bwana Mungu. Lakini dhambi ilipoingia, utulivu ukakosekana. Wanadamu hawa wakawa wanatafuta mahali, ni wapi ambapo naweza nikapata utulivu, ni wapi ambapo naweza nikajificha, Bwana asinione. Dhambi ikaingia katika bustani ya Edeni, ikaleta madhara, wanadamu wakakosa utulivu, ile hali ambayo walikuwa nayo ikatoweka. Kuna mtu mwingine pia ambaye naye alipotenda dhambi utulivu ulikosekana. Kitabu cha Samueli wa pili 11 mstari wa 2. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipoona jua, alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti wa Eliamu mke wa Uria Mhiti? Wakati wa jua, Daudi naye akatoka kitandani kwake, akawa anatembea katika kutazama, akaona mwanamke mmoja alikuwa akioga. Huyu mwanamke alipomwona, Biblia inasema alikuwa ni mzuri, ni mzuri wa pekee sana. Daudi akamtamani, akataka ajue habari zake, na alipojua habari zake akagundua ni miongoni mwa majeshi ya mtumishi wake ambaye yuko vitani, Uria. Huyu mwanamke Daudi akamtamani, akalala naye. Dhambi ilivyo, akampatia mimba. Anafanyaje ili kwamba aondoe jambo hili? Daudi naye akakosa utulivu. Nawezaje kuficha jambo hili? Daudi alipanga njama amwite mume wake atoke vitani aje ili kwamba alale naye, ionekane kwamba amempatia ujauzito. Lakini huyu kamanda kwa ajili ya jeshi lake, kwa ajili ya nchi yake, akasema nawezaje kuacha watu wangu wako vitani alafu mimi Furahi pamoja na mke wangu, haitawezekana. Daudi akakosa utulivu, Daudi akakosa amani, Daudi akawa anapanga namna gani ambavyo anaweza akatoa jambo hili la aibu mbele ya Israeli. Akapanga njama, Uria akapelekwa vitani ili kwamba auawe huko, na Uria alikufa vitani. Dhambi jinsi ambavyo inaleta madhara, inapoanza hapa inapeleka, inaenda kuanzisha jambo jingine. Lakini Yesu akaona si haba. Bwana akapanga mpango wa kuja kukomboa ulimwengu. Baada ya kuona ulimwengu umeingia kwenye shida, umeingia kwenye dhahama, hiyo habari ya utulivu dunia tena haipo. Mauaji kila mahali, kila kukicha ni ubakaji, kila kukicha ni vita. Atafanya nini? Wanadamu wakaacha yale maagizo ya Bwana, wakatafuta mambo yao wenyewe. Bwana akatengeneza mpango wa wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Na ukisoma Mambo ya Walawi 16 kuanzia mstari wa kwanza, hapo ndipo tunapoona Bwana anatengeneza mpango kwa wana wa Israeli ili kwamba waishi, wasife, wafanye nini katika maisha yao.